Mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi kwenye ndoa ya Harmonize na Sarah. Sasa jana, of course, unafahamu kile ambacho kilitokea baada ya Harmonize kumtambulisha mtoto wake. Sarah naye kaja na screenshot za DNA. Of course, hiyo sio story mpya sana kwako, ni story ambayo unaifahamu. Sasa muda mfupi uliopita ameamua kubwaga kila kitu, yani ni kama ameamua kuivunja ndoa yake kabisa. Hapa namzungumzia Sarah. Alichokifanya, ameweka picha za siku ya harusi yao kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu ameandika, niliolewa na wewe sababu nilikupenda, ulikuwa kila kitu kwangu, na nilikuchagua kama ulivyokuwa, na nikakupa mapenzi yangu yote, na nilijitahidi kukupa furaha ambayo wewe hukuweza kunipatia. Siku baada ya siku nimekuja kugundua kuwa upo tofauti kabisa na huna adabu kwa mtu yoyote, na hukujua kumtunza mwanamke kama mimi na kujivunia kuwa mtu ambaye amekupa maisha mazuri, na hujui kuheshimu watu waliokupenda na waliokuwa wanakusapoti. Muda mwingi nagundua kuwa wewe ni muongo na bandia kwa kila kitu. Nimepitia mengi kwenye haya mahusiano na ndoa, na kama nikiviweka vyote hapa kila mtu atashangaa kwa sababu una sura tofauti kabisa. Siku zote unavaa kinyago usoni pako. Sina hata maneno mengi ya kusema kwa sasa. Hujawahi kushukuru hata siku moja kwa niliyokufanyia, na sasa umechelewa. Maisha yatakufundisha somo ambalo unastahili kwa vitu vyote ulivyonifanyia, na kwa sasa nitazingatia maisha yangu. Ubarikiwe, na sasa upo na muda wa kuwa na mwanamke yoyote umtakaye njiani. Na nikushauri, jifunze jinsi ya kuthamini na kuheshimu kile watu walichokufanyia. I married you because I loved you. You were everything to me and I choose you just the way you were. Kwa maana kwamba nilikuoa wewe kwa sababu nilikuwa nakupenda na ulikuwa kila kitu kwangu, na nilikuchagua vile ambavyo ulivyo. I gave you all my love and I did my best for your happiness, something that you didn't do for me at all. Kwa maana ya kwamba nilikupa kila kitu changu, ama nilijitolea zaidi kwako na kukufanya ufurahi, kitu ambacho wewe hukunifanyia hata kidogo. Day by day I found you were completely different and you don't have any respect for anybody. So hiki anachokiweka hapa chini ni kama kutafsiri ujumbe wa Kiswahili ambao ameuandika hapo juu, au sio? So maelezo mengine yote yameendelea hapo chini kwa Kiingereza kwa wale ambao pengine wanamfollow na hawaelewi lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo amejaribu kuwarahisishia hapa kwa kuwawekea caption hii ya translation ama kuweka kwa mwendelezo wa Kiingereza. Na kwa hiki sasa ina maana Sarah ameamua kujiondoa yeye mwenyewe kwenye ndoa ya Harmonize. Ingawa kitaratibu tunafahamu mpaka talaka upewe, lakini imagine mambo mazito ambayo anayoongea haya kwamba Harmonize ana shukrani, tangu amekuwa pamoja amekuwa akijaribu kumuonesha upendo, kitu ambacho yeye hajawahi kukipata kabisa.
Yeah.
Yaani Harmonize alikuwa hamuheshimu wala kumpa mapenzi hayo ambayo pengine Sarah alistahili.
Na anasema ni fake. Yaani ukimuona alivyo muonekano wake, lakini na mambo yake ni tofauti kabisa. So kwa ambacho amekiandika Sarah, kwa asilimia kubwa utaelewa maisha yao ya ndoa yote alikuwa afurahii. Umeona, eh? Alikuwa ni mtu ambaye pengine anavumilia vitu vingi sana ambavyo ni ngumu kwa watu wa nje kufahamu, kwa sababu ndoa ni siri, na tunaelewa katika ndoa mambo mengi yanatokea ndani, na ni ngumu sana kwa watu wa nje kuelewa ndani ya ndoa nini kinatokea. Lakini kwa haya ambayo yanatokea sasa hivi, Sarah amekuwa ni mgumu sasa kuyaficha. Ameona ni busara kuyaweka wazi ili watu waweze kuelewa ni yapi pengine alikuwa anapitia kwenye ndoa yake, na ndio unaona sasa hivi imekuwa wazi kufunguka. Umeona eh? Kwa hiyo nafikiri kwa kauli yake hiyo ni kwamba alikuwa furahii ndoa yake.
Yeah, of course, iko wazi kabisa, na anasema kwamba amepitia mengi kwenye haya mahusiano, kabla ya mahusiano na baada ya kufunga ndoa. So imagine kwamba mwanamke akifika kwenye point hii, maybe hatuwezi kueleza kile ambacho ama hatuwezi kufahamu kitu ambacho amekuwa anakipitia, lakini mpaka kuamua kuweka vitu kama hivi hadharani tena, tunafahamu ndoa yao ambavyo ilifungwa na wamekuwa tunaona kama wako pamoja kwa muda mrefu sana, wanapendana sana, ndio kitu ambacho pengine tulikuwa tunakiona huko. Na kuna muda nikawa nasema wamejitahidi sana kuweza ku maintain ndoa yao, hatujawahi kusikia migogoro mingine nje sana, unanipata vizuri. Lakini kumbe kwa hiki ambacho anakiongea Sarah, inaonekana pengine moto ulikuwa unawaka, lakini walikuwa wanajaribu kuvumiliana huko ndani.
Yeah, sure.
So you can see kwamba ama unaweza ukaona kwamba kitendo cha kufikia mwenyewe kumruhusu sasa Harmonize anaweza kuwa na mwanamke mwingine ni kama ameamua kuivunja ndoa yake yeye mwenyewe.
Amenawa mikono.
Yeah.
Na nahisi pengine unajua posti zake hizi mbili, posti ya jana na posti ya leo, amekuwa na nguvu kuziposti baada ya pengine ya Harmonize kuposti kuhusu mtoto. Kwake kama vile imempa sasa uhuru na yeye pia kuzungumza ya moyoni.
Labda kwa natamani kuyaweka wazi kwenye
Nafikiri hivyo kwa sababu ukiangalia hata kama unamfuatilia kwenye platform ya, I mean kwenye Instagram yake, Instagram account yake, kumbuka ile siku ambapo alisema nitakuwa na press.
Yeah.
So aliongea kipindi ambapo tayari kulikuwa kuna hizo rumors za kwamba ndoa yake imevunjika na vitu vingine.
Imeanza muda. Yeah.
Watu wakawa wanasubiri hiyo press atazungumza nini, lakini maybe watu naona walimtuliza, haikufanyika hiyo press.
Yeah, sure.
Baada ya hapo akaja kuandika ujumbe ambao juzi nimeweka story hapa. Ujumbe mrefu sana, akiandika vitu vingine vizito sana, akieleza kwamba ewe ni mtu ambaye huyahisi mapenzi, nimekupa mapenzi lakini moyoni mwako inaonekana huyahisi. Na kuna sehemu akasema kwamba ulivyoniambia daima na milele ulikuwa unanidanganya wakati ulijua kabisa kwako mapenzi yameshakwisha. Unaona? Na vitu vingi sana of course, kama ulisikiliza ile story ya juzi nilikuelewesha safi kabisa kile ambacho alikiandika. Sasa hapa napata picha kwamba pengine alikuwa ameyashikilia haya yote, anatamani kusema lakini alikuwa anaona kama asianze mapema yeye, unaona? Kidogo maybe akawa na ile anajitahidi kuvunga, mbali na kwamba alikuwa ana share hivyo message ambavyo vilikuwa havina nguvu sana. Sasa baada ya jana Harmonize kuja kuweka wazi kumtambulisha mtoto wake, ni kama kang'oa koki. Yaani kafungulia kila kitu sasa hivi, na yeye Sarah hajali tena, anatiririka tu, unanipata vizuri. So ni mbaya sana kwa sababu ndoa yao pengine kuna watu walikuwa inspired, kuna watu walikuwa wanawapenda kuona wako pamoja, lakini sasa hivi imagine tena ndoa yao inavunjika, kitu ambacho kwa kweli naamini yeah.
Yeah, sure. Yeah. Tena kwa aibu, kwa sababu unajua mambo yakija mtandaoni inakuwa ni aibu. Yeah, mambo haya yatakiwa yawe kifamilia zaidi, wao wenyewe wayamalize, lakini inapokuja mtandaoni kuzungumza vitu kama hivyo inakuwa ni fedha.
Licha tu ya hivyo kwamba kitendo cha ndoa ya mtu kuvunjika ni kitu ambacho inatakiwa usikitike, kitu kibaya sana, sio kitu kizuri, kwa sababu walipendana wakaingia kwenye ndoa na wengi of course tulifurahi kuona, unajua ni raha kuona watu wameoana, Familia zinakuwa, maisha yanaendelea na vitu vingine kama hivyo.
Kitu kibaya sana, kitu kibaya sana, Kitu kibaya sana. Yeah.
Lakini sasa hivi tena inaonekana kwamba ndoa hii ipo kwenye kuti kavu, yani ishavunjika, bado tu pengine kupewa uthibitisho wa talaka, kwa sababu sidhani kama Harmonize amefikia kwenye hatua hiyo ya kumpa talaka Sarah, ila Sarah mwenyewe anaweka wazi kwamba unaweza kuwa na mwanamke mwingine ambaye unamtaka.
Yeah.
So ni kitu kibaya kwa kweli.
Sema ina of course tunaelewa kuna mtikisiko kwenye hii ndoa, na kama unavyosema kama Harmonize talaka hajatoa, wanaweza kukaa kama familia, lakini inaweza kaisha pia vile vile.
Lakini anasema hapa, anamwambia ushachelewa.
Inawezekana.
Kuna sehemu anasema haya yote ambayo amemfanyia amevumilia, na anasema kwa sasa ni kama amechelewa.
Ila kweli maana
So sijui kama hii kauli ya kuchelewa ni kwamba hakuna tena nafasi, hakuna second chance kwa Harmonize, sifahamu hilo.
unajua wazungu na misimamo sana.
Maybe inawezekana ikawa hivyo, lakini unaelewa the way ambavyo mama mkwe amejitolea sana kwa Harmonize kuonekana kwenye ile video yake ambayo amefanya na Kiuchila, au sio?
Yeah, sure.
Inaitwaje? My Boo Remix.
Yeah, My Boo.
Yeah. Mama mkwe aliigiza mle ndani mamake Sarah. So ni familia ambayo pengine ilikuwa inamkubali sana Harmonize. Kumbuka hata pete Sarah alienda kuvishwa Italia kipindi kile, Harmonize ameenda kule kwao akavunja goti akamvisha pete na nini.
Yeah, sure.
Kwa hiyo walikuwa na bondi fulani hivi ambayo kwa kweli kama familia, ndio maana nasema ni kitu ambacho kinasikitisha sana kuonekana sasa hivi ndoa hii inaingia katika sehemu ambayo sio nzuri kwa maana ya kuvunjika. So napitia hata comments hapa, naona watu wengi of course, wapo wengine ambao kama kawaida kwao ni sherehe tu, watu ambao wanapata na mabaya, lakini kuna wengine ambao wanaonyesha kwamba wameguswa kwa kiasi kikubwa na hiki kitu ambacho kinaendelea kwenye upande huu wa Sarah na Harmonize.
Yeah. Yeah. Kikawaida mara nyingi ndoa zinapokuwa zina shida au hata mahusiano ya mwanamke na mwanaume inaweza ikamwathiri mtu hata mwanaume kikazi, umeona kwamba ule uwezo wa kufanya kazi ukapungua kwa sababu ya shida za kifamilia, zile mawazo na vitu kama hivyo. Unafikiri haya ambayo yanaendelea kwa Harmonize na Sarah inaweza pengine kwa Harmonize ikamfanya kidogo kwenye mziki akawa labda asifanye vizuri kwa kipindi hichi, labda kufanya kazi, mawazo kuhusu mke wake, ndoa?
Sifahamu pengine yukoje katika kuhandle matatizo, lakini kiukweli hiki ni kitu sensitive sana, kwa sababu mkishaoana mmekuwa mwili mmoja, si ndio?
Yeah. Yeah, sure. Yeah.
Inapotokea kipande cha mwili wako kinamegeka, kinaenda pembeni, huwezi kuwa sawa, vitu vyako vingi vinaweza vikayumba.
Sio mchezo. Yeah, sure.
Lakini nasema hivyo ukiuhalisia, ila sijui yeye kama Harmonize kwenye kuhandle matatizo kama haya yukoje, ana uwezo gani?
Yeah. Yeah. Yeah.
Anaweza kamudu tukaona kila kitu kipo sawa akaendelea kama kawaida, inawezekana pia, lakini kiukweli hii ni kitu Ni kitu kizito sana, kikubwa sana.
Yeah, yani
Kwa hivyo acha tuone yeye mwenyewe Harmonize upande wake atakuja kuzungumza nini, kama ataona kuna haja ya kufanya hivyo kama ambavyo mkewe Sarah amefanya, au sio?
Sarah Yep.
Anyway, tuambie una mtazamo gani, share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.